Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Na leo tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa kinachosema udanganyifu wa mwisho wa shetani, ambalo linaanza Mei 27 mpaka Juni 2. Sabato mchana. Fungu la kukariri: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 fungu la 17. Ilikuwa moja ya asubuhi zile za kupendeza za Septemba huko Chicago, jua lilipochomoza juu ya ziwa Michigan na wasafiri wakipambana na msongamano wa magari kwenye barabara za mwendokasi za Kennedy na Eisenhower. Na watoto walikuwa wakienda shuleni. Kisa cha kufadhaisha kilianza kuibuka kilicholeta hofu kwa watu wa Chicago. Watu walianza kuugua sana na wengine walikuwa wakifa saa chache tu baada ya kunywa vidonge vya Tylenol. Wakati wa kupima, kila mmoja ya kidonge kilithibitisha kuwa na cyanide, aina ya sumu kali ya potassium, sumu hatari. Mtu mwenye wazimu alikuwa amechanganya dawa. Hata leo hatujui ni nani aliyefanya hivi. Kama tulivyoona, Ufunuo inatuonyesha kwamba wakaao katika nchi watakunywa sumu inayoua iitwayo mvinyo wa Babeli. Kuna mafundisho ya uongo na mafundisho ambayo mwishowe yatasababisha kifo tu. Hata hivyo, ulimwengu haujaachwa bila dawa, ulinzi dhidi ya sumu ya kiroho. Ujumbe wa malaika watatu katika somo la juma hili utaendelea na tutaendelea kuangalia si tu madanganyo ya Babeli, lakini mpango wa Yesu kutuokoa kutoka kwa hayo na kifo ambacho yangelileta vinginevyo. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Juni 3. Jumapili. Njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Katika muktadha wa siku za mwisho, Yesu alitamka onyo kali, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Marko 13 fungu la 22. Wateule ni nani? Baadaye anasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mathayo 24 fungu la 31. Inatisha kidogo, sivyo? Wakati udanganyifu katika siku za mwisho utakuwa mkubwa kiasi kwamba hata waaminifu watakuwa katika hatari ya kudanganywa. Soma Ufunuo 12 fungu la 9. Ni nani anayedanganywa na shetani? Tunayaelewaje maneno haya? Ufunuo 12 fungu la 9. Neno la Mungu limeandikwa, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bila shaka Mungu atakuwa na watu fulani waaminifu katika siku za mwisho kama alivyokuwa nao katika nyakati zote. Hata hivyo, maneno hapa yanaonyesha jinsi udanganyifu wa Shetani ulivyoenea sana. Soma Mithali 14 fungu la 12. Ni onyo gani lenye nguvu limewasilishwa hapa? Mithali 14 fungu la 12. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ni onyo gani lenye nguvu limewasilishwa hapa? Mara nyingi watu huambiwa wafuate dhamiri zao wenyewe ili waamue wenyewe wema au uovu, mema au mabaya, na kisha kuishi ipasavyo. Lakini maandiko yanasema kwamba sisi sote tu wenye dhambi, sote tumepotea, katika Yeremia 17 fungu la 9 na Warumi 3 fungu la 9 hadi 18. Na hivyo kuyatumaini mawazo yetu wenyewe karibu ni njia ya hakika ambayo hatimaye itatukosesha na hata kufanya mabaya. Uovu mwingi umefanywa kwa enzi zote na watu waliosadiki kabisa haki ya mwenendo wao, yaani walifuata njia ionekanayo kuwa sawa kwao. Badala yake tunapaswa kutazama katika neno la Mungu, na kutokana na neno lake tunapojisalimisha kwa Roho Mtakatifu tutajifunza ukweli dhidi ya makosa, wema dhidi ya uovu, mema dhidi ya mabaya, tukiachwa katika mbinu zenye zetu wenyewe au hata katika akili zetu wenyewe, tunaweza kuwa mawindo rahisi ya udanganyifu wa shetani. Swali: fikiria mifano ya watu waliotenda kutokana na kile ambacho wao wenyewe waliamini kilikuwa sahihi au hata kile walichoamini kuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini walitenda maovu. Tunaweza kujifunza nini kutokana na matukio haya yenye kuhuzunisha? Jumatatu. Uongo wa kale wa kutokufa. Soma Ufunuo 16 fungu la 13 na 14. Neno la Mungu linasema nini katika hiyo? Lakini pia Ufunuo 18 fungu la 2 na 23. Ni madokezo gani ya umizimu unayoyapata katika mafungu haya? Tukianza na Ufunuo 16 fungu la 13, neno la Mungu limeandikwa: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Lakini pia Ufunuo 18 fungu la 2 na la 23. Neno la Mungu limeandikwa: akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Fungu la 23 imeandikwa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hawa wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Virai kama vile maskani ya mashetani au roho za mashetani na uchawi, vyote vinaonyesha shughuli za kishetani. Si ajabu tumeonywa kwamba kati ya madanganyo makubwa mawili katika siku za mwisho, moja litakuwa kutokufa kwa roho. Ukitazama katika Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 588. Bila shaka hilo ni rahisi sana kuona leo. Hakika katika ulimwengu wa Kikristo, wazo la nafsi kuwa na hali ya kutokufa ni kipengele muhimu cha fundisho kuu la Kikristo. Wakristo wengi wanaamini kwamba wakati wa kufa waliookolewa wanapaa juu mbinguni na waliopotea wanashuka kuzimuni. Ni mara ngapi, kwa mfano, baada ya mwinjilisti mkuu Bill Graham kufa, tulisikia kwamba Billy Graham yuko salama sasa mbinguni katika mikono yenye upendo ya Yesu au kitu kama hicho? Kitu kama hiki kitafundishwa na kinafundishwa kila wakati kutoka mimbarini, madarasani na hasa kwenye mazishi. Soma Mhubiri 9 fungu la 5, Ayubu 19 fungu la 25 hadi 27, lakini pia Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na 17 na Ufunuo 14 fungu la 13. Ni maelekezo gani ya wazi Mungu aliwapa watu wake kuhusu maisha baada ya kifo, na ni wapi tunapata tumaini letu? Moja ya nguzo za udanganyifu wa Babeli ni ufahamu usio wa kweli kuhusu kifo, ambao ukiwa umejengwa juu ya wazo la roho isiyokufa unaandaa njia kwa ajili ya mvuto wenye udanganyifu wa umizimu. Mhubiri 9 fungu la 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Lakini pia kitabu cha Ayubu 19 fungu la 25 hadi 27, neno la Mungu limeandikwa, Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Ukiamini kwamba wafu katika umbo fulani wanaendelea kuishi na hata kuweza kuwasiliana nasi, basi una ulinzi gani dhidi ya udanganyifu wowote kati ya udanganyifu mwingi alio nao Shetani? Ikiwa mtu ambaye ulimdhania kuwa mama au mtoto wako aliyekufa na mtu mwingine mpendwa kwa ghafla anaweza kuja na kuzungumza na wewe, ingekuwa rahisi kiasi gani kudanganya na fahamu zako? Hili limetokea wakati uliopita, hutokea sasa, na kwa hakika tunapokaribia siku za mwisho kabisa litatokea tena. Ulinzi wetu pekee ni kusimama imara kwa kukita mizizi katika kile Biblia inachofundisha na kushikilia mafundisho ya Biblia kuhusu kifo kama usingizi mpaka wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Ni mifano gani ya umizimu wa kisasa iliyopo ndani ya utamaduni wako leo? Kwa nini kushika kwa uthabiti neno la Mungu ni ulinzi wetu pekee? Jumanne, Babeli kitovu cha ibada ya jua. Ibada ya jua ilikuwa maarufu huko Misri, Ashuru, Uajemi na bila shaka Babeli. Katika kitabu chake cha Worship of Nature, James G. Frazer anatoa angalizo hili. Katika Babeli ya kale, jua liliabudiwa tangu zamani za kale sana. Soma katika gombo la kwanza ukurasa wa 529. Inaweza kuonekana kushangaza, lakini nyakati fulani ibada ya jua ya Babeli iliasili ibada ya watu wa Mungu katika Agano la Kale. Soma Ezekiel 8 fungu la 16 na Wafalme wa Pili 23 fungu la 5 na 11. Manabii waliandika nini kuhusu mvuto wa ibada ya jua katika Israel na Yuda? Soma katika kitabu cha Ezekiel 8 fungu la 16, neno la Mungu limeandikwa kama ifuatavyo: Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwapo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23 fungu la 5 na la 11, neno la Mungu limeandikwa: Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukuzia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Nabii Ezekiel aliyehudumu katika kipindi kimoja cha Daniel aliona katika maono baadhi ya watu wa Mungu wakiwa wameelekeza migongo yao katika hekalu la Mungu wakiabudu jua kuelekea mashariki. Badala ya kumwabudu Mungu, yaani muumbaji wa jua, waliabudu jua. Katika Ufunuo 17, Yohana anaelezea wakati ambapo kanuni za Babeli pamoja na ibada ya jua zingeingia katika kanisa la Kikristo wakati wa zama za maridhiano. Uongofu ambao haukutegemewa wa Konstantino katika sehemu za awali ya karne ya 4 ulisababisha furaha kubwa katika ufalme wa Kirumi. Konstantino alikuwa na uhusiano thabiti na ibada ya jua. Edward Gibbon, mwanahistoria mashuhuri, anaandika, jua lilikuwa linaadhimishwa ulimwenguni kote kama mwongozi asiyeshindwa na mlinzi wa Konstantino. The History of the Decline of the Fall and the Fall of Roman Empire, ukurasa wa 20, mnamo mwaka 321 BK.
Konstantino pia alipitisha amri ya Jumapili ya kwanza. Amri hii ilisema, katika siku ya kuheshimiwa ya jua, hebu mahakimu na watu wanaokaa mjini wapumzike, na karakana, viwanda vyote vifungwe. Kisoma katika Edict of Constantine 321 BK. Hii haikuwa sheria iliyolazimisha utunzaji wa Jumapili kwa raia wote wa Konstantino, lakini iliimarisha ushikaji wa Jumapili katika fikra za raia wa Kirumi. Ilikuwa katika miongo iliyofuata ndipo wafalme na mapapa waliendelea kupitia amri za serikali na mabaraza ya kanisa kuthibitisha Jumapili kama siku pekee ya ibada, ambayo inabakia kuwa hivyo leo vile vile kwa Wakristo walio wengi. Ni mfano wenye nguvu kiasi gani wa ukweli mgumu kwamba kwa sababu tu watu wengi wanaamini katika kitu fulani au wanakifanya, haifanyi kiwe sahihi. Angalia siku zote, angalia kote jinsi ibada ya Jumapili ilivyoenea katika makanisa ya Kikristo. Ukweli huu unapaswa kutufundisha nini kuhusu jinsi udanganyifu wa shetani ulivyoenea? Tena kama ilivyo kwa hali ya wafu, ulinzi wetu pekee ni upi? Jumatano, Mei 31. Wito kwa uaminifu. Ujumbe wa malaika wa pili katika Ufunuo 14 ni umeanguka, umeanguka Babeli. Katika Ufunuo 17, mwanamke anatambuliwa kama Babeli ya kiroho aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepanda juu ya mnyama mwekundu sana, anapitisha kote kikombe chake cha mvinyo na kulevya ulimwengu kwa makosa. Kanisa na serikali vinaungana, uongo unatawala, mashetani yanafanya miujiza yao kudanganya, ulimwengu unaingia katika pambano lake la mwisho. Wakati huo huo, watu wa Mungu wanasemwa vibaya, kudhihakiwa, kukandamizwa na kuteswa, bali katika Kristo na kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu wanasimama imara katika kujitoa kwao. Nguvu zote za kuzimu na nguvu za uovu haziwezi kuvunja uaminifu wao kwa Kristo. Wako salama katika yeye. Yeye ndiye kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi 46 fungu la kwanza. Mungu anawaita watu wa siku za mwisho kurudi katika uaminifu wa neno lake. Yesu aliomba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 fungu la 17. Ukweli wa neno la Mungu ni maoni au mapokeo ya wanadamu, ndiyo nyota ya kaskazini ya kutuongoza katika saa hii ya hatari ya kihistoria, ya historia ya dunia. Hapa kuna kauli ya ajabu ya Dr. Edward T. Hickox, mwandishi wa kitabu cha Standard Manual for Baptist Church mnamo mwaka 1893. Alihutubia kundi la mamia ya wachungaji wa Kibaptisti na kuwashtua alipoeleza jinsi Jumapili ilivyoingia katika kanisa la Kikristo. Inasikitisha kwamba Jumapili inakuja ikiwa na chapa ya upagani na kubatizwa kwa jina la Mungu Jua, kisha kupitishwa na kuidhinishwa na uasi wa upapa na kurithishwa kama urithi mtakatifu kwa Uprotestanti. Edward Hickox mbele ya mkutano wa wachungaji wa New York, Novemba 13, 1893. Soma Ezekiel 20 fungu la kwanza hadi la 20. Ni nini kiini cha ujumbe wa Ezekiel hapa, na kwa vipi Sabato inapatana na wito huu kwa ajili ya uaminifu? Ezekiel 20 ni wito wa dhati kwa Israel kuacha desturi za kipagani na kumwabudu Muumbaji badala ya miungu yao ya uongo. Katika kisa hiki cha sanamu za Misri, katika ujumbe wa malaika watatu, Mungu anatoa wito kama huo kumwabudu Muumbaji, kwa maana Babeli umeanguka. Na pia kama tujuavyo, Sabato na uaminifu kwayo vitakuwa na jukumu muhimu katika matukio ya mwisho kutokana na kile kilichoandikwa katika Ezekiel 20 fungu la kwanza hadi 20. Alhamisi, neema kwa ajili ya utii, Juni 1. Yule mwanamke aliyevaa nguo ya rangi nyekundu na zambarau Aliyepanda juu ya mnyama mwekundu sana amepitisha pote kikombe chake cha mvinyo, na ulimwengu umelewa na mafundisho ya uongo ya Babeli, akizungumzia mvinyo wa Babeli. Ellen G. White anatoa maoni haya dhahiri. Mvinyo huo ni nini? Mafundisho yake ya uongo ameupitisha ulimwengu sabato ya uongo badala ya sabato ya amri ya 4, naye amerudia uongo ambao Shetani alimwambia Hawa kwa mara ya kwanza katika Eden, hali ya asili ya roho kutokufa. Ellen G. White, Review and Herald, Desemba 6 mwaka 1892. Mafundisho haya potofu yamewadanganya mamilioni. Matokeo yake, Mungu amewapatia watu wake ambao bado wamefungwa katika makosa wito wa mwisho wa siku za mwisho. Soma Ufunuo 18 fungu la 4 na la 5. Wito wa Mungu ni upi kwa umati wa watu ambao bado wapo katika mashirika ya kidini yaliyoanguka? Ufunuo 18 fungu la 4 na 5. Neno la Mungu limeandikwa, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Kama tulivyokwisha kuona, lakini inafaa kurudia, wengi wa watu wa Mungu wako katika mashirika ya kidini yaliyofanya maridhiano juu ya mafundisho ya Biblia. Hawaelewi kweli za maandiko. Wito wa Mungu wa upendo ni wa mara moja: tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 18 fungu la 4. Soma Yohana wa kwanza 3 fungu la 4 na ulinganishe na Warumi 14 fungu la 23. Biblia inafasirije dhambi? Vifungu hivi vya Biblia vinapatanaje? Yohana wa kwanza 3 fungu la 4, neno la Mungu limeandikwa kama ifuatavyo: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Lakini pia Warumi 14 fungu la 23, neno la Mungu limeandikwa kama ifuatavyo: lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Dhambi ni uasi na uvunjaji wa sheria ya Mungu. Njia pekee ambayo mtu yeyote anaweza kuitii sheria ni kupitia imani katika uwezo wa Kristo aliye hai. Sisi ni wanadamu wanyonge, wadhaifu, wenye kujikwaa, wenye dhambi. Kwa imani tunapomkubali Kristo, neema yake hupatanisha maisha yetu ya dhamani na kuwezesha maisha yetu ya sasa. Anatupa neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha, kama ilivyoandikwa katika Warumi 1 fungu la 5. Wito wa mbingu kwa watu wake katika makanisa ambayo hawaheshimu na kutii sheria ya Mungu ni kutoka kwa imani. Wito wake kwa Waadventista katika makanisa yanayotunza Sabato ni kuacha majaribio yote ya utii wa kibinafsi, wa kibinadamu na kuishi maisha ya utauwa kwa imani katika neema ya Kristo inayotuokoa kutoka katika hukumu ya dhambi na utawala wa dhambi. Na kama vile uaminifu wa Israel kwa sheria katika Kumbukumbu 4 fungu la 6 ungekuwa ushuhuda wenye nguvu kwa ulimwengu, uaminifu wetu pia unaweza kuwa ushahidi wenye nguvu na kusaidia kuwaongoza watu kutoka Babeli. Ijumaa, kujifunza zaidi, Juni 2. Babeli mkuu katika kitabu cha Ufunuo inadhihirishwa kwa njia ya pekee: muungano wa dini zilizoasi mwishoni mwa wakati. Babeli mkuu ndilo jina ambalo uvuvio unarejea muungano mkubwa wa kidini wenye pande tatu za upapa, Uprotestanti ulioasi na umezimu. Neno Babeli linarejelea mashirika yenyewe na viongozi wake, si sana kwa washiriki wenyewe wa mwisho Wanarejelewa kama maji mengi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 17 fungu la kwanza na 15, The SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 851 na 852. Utakatifu wa Jumapili. Shetani anawaweka watu chini ya udanganyifu wake, wakati ambapo fundisho la kwanza linajenga msingi wa umizimu, fundisho la pili linajenga mshikamano wa kuikubali Rumi. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 588. Katika Agano la Kale, roho za wafu zilikuwa na sehemu kubwa katika dini ya Babeli. Wababeli walikuwa na imani thabiti katika fundisho la roho isiyokufa. Waliamini kuwa wakati wa kufa roho iliingia katika ulimwengu wa roho. Dhana ya nafsi isiyoweza kufa haihusiani na mafundisho ya maandiko. Encyclopedia ya Kiyahudi inabainisha wazi asili ya wazo potofu la roho isiyokufa. Imani kwamba nafsi inaendelea kuwepo baada ya kufa kwa mwili ni hakuna mahali inapofundishwa waziwazi katika maandiko matakatifu. Imani katika roho isiyokufa ilikuja kwa Wayahudi kwa kusikia wazo la Kiyahudi na hasa kwa njia ya falsafa ya Plato, mtetezi wake mkuu ambaye aliongozwa kwayo kupitia ibada ya siri za dini za kipagani za Orphic na Eleusinian, ambapo maoni ya Kibabeli na Kimisri yalichanganywa kwa namna ya ajabu. Kaufman Koula, The Jewish Encyclopedia, Immortality of the Soul, mwaka 1906. Maswali ya kujadili. Moja. Kwa nini uelewa wa ukweli kuhusu kifo ni muhimu sana? Unatulinda dhidi ya nini? Kwa nini unaleta faraja sana pia? Mbili. Baadhi ya udanganyifu wa shetani ni dhahiri, mwingine ni wa hila zaidi. Tunawezaje kuepuka kudanganywa na mojawapo? Tatu. Darasani zungumzia swali lililoguswa katika somo la Jumapili kuhusu wale wanaotenda maovu wakiamini kwamba wanafuata mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa katika Biblia. Tunaelezaje hili? Sheria ya Mungu inapaswa kuwa jukumu gani katika maelezo?